Trafiki kesi namba 27 ya mwaka 2023 yenye makosa 15 ikiwemo la kusababisha vifo vya watu sita na kujeruhi wengine tisa, akidaiwa kutenda kosa hilo Oswald Kaijage Julai 22, 2023 eneo la Kiseke wilayani Ilemela jijini Mwanza. Akisoma maelezo ya awali leo Agasti 10, 2023 mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Mwanza Amani Sumari, mwendesha mashtaka wa serikali Monica Mweli amesema mshtakiwa Oswald alisababisha majeruhi na vifo kwa kuendesha gari kwa mwendo kasi na uzembe, gari ambayo ni Toyota Hilux Double Cabin. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, Hakimu Sumari ameahirisha shauri hilo hadi Agasti 24, 2023 ambapo upande wa jamhuri utaanza kutoa ushahidi wake, huku akitaka kuleta mashahidi wengi iwezekanavyo ili haki ipatikane kwa wakati. Mshtakiwa ataendelea kukaa nje kwa dhamana mara baada ya kukidhi masharti ya dhamana, amesema Hakimu Sumari. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Wakili wa utetezi katika kesi namba 27 ya mwaka 2023, traffic case ya Bwana Oswald ambayo ilikuwa inaendelea katika mahakama hii. Sasa leo upande wa jamhuri walikuwa wanasoma hoja za awali, vile vitu ambavyo ni vya msingi katika kesi, ikiwa ni pamoja na kueleza swala la vitu gani ambavyo wanatakiwa kukubaliana navyo na vitu gani ambavyo hatakiwi kukubaliana navyo. Lakini pamoja na hayo kujua msingi mkuu wa kesi na kesi hiyo itakuwa na mashahidi wangapi, itakuwa na vielelezo vingapi. Kwa kesi hii tutakuwa na mashahidi 26 na tutakuwa na vielelezo, upande wa jamhuri watakuwa na mashahidi 26 na watakuwa na vielelezo 17. Miongoni mwa upande wa utetezi tuna haki ya moja kutaja mashahidi tutakaokuwa nao na vielelezo vyetu, au baada ya upande wa jamhuri kufunga tunaweza kueleza kwamba mashahidi wetu watakuwa wangapi na vielelezo vitakuwa vingapi. Na katika hilo shauri limepangwa tarehe nyingine ambayo sasa tutaanza kusikiliza mashahidi wale ambao wameletwa na upande wa jamhuri. Kwa upande wetu hatuna shida yoyote, tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza mashahidi wale ambao wataletwa na upande wa jamhuri, ili haki kwa ujumla iweze kutendeka na kila mmoja aone kwamba haki imefanyika.